Ya, labda kimsingi kwa sababu pia kuna operation ambayo inaendelea juu ya jambo hili, hebu tuiweke vizuri ili angalau wanaoona wale askari wanapita na kufanya kazi hiyo au tunapopita sehemu mbalimbali Tanzania, basi wawe na uelewa.
Mm. Mm.
Na katika kuliweka vizuri zaidi kwamba kuna utata pia, wengine wanasema vipi kisheria hili jambo lipo au halipo na vitu kama hivyo. Lakini tuanze tu hapa hapa kwenye usajili wa chombo cha moto.
Mm.
Ukishasajili chombo cha moto utapewa namba ambayo itatumika kwenye hilo gari, lakini pia utapewa zile plates kama identification marks kwa ajili ya kuziweka mbele na nyuma, sehemu ambazo wanasema zinaonekana vizuri.
Okay.
Sasa kwenye kuonekana vizuri ndio kwenye changamoto, na kwenye mfumo wa vipimo kama kawaida, kwa maana ya zile namba, kuna kitu tunaita dimensions. Dimensions kwa maana ya vipimo. Sasa kwenye dimensions hapo au kwenye vipimo kuna hizo namna mbili ambazo tunasema. Sasa hivi tuna base kwenye 3D, lakini kuna watu pia hawajui 3D ni nini. Lakini pia
Ehe.
Mm.
tuna 2D. 2D hatujui ni nini. Na kwa kuanzia kuweka sawa ni kwamba 2D ni hizi namba.
Ndio.
Sawa eh? Hizi namba ambazo zipo kwenye utaratibu wa kawaida.
Okay.
Na kulikuza vizuri, kuliweka sawa jambo hili ni kwamba tunaongozwa na sheria mara zote. Na sisi wasimamizi wa sheria ni lazima tufuate sheria. Hatuna namna tunaweza tukafanya kazi bila kufuata sheria. Unaposhindwa kufuata sheria kwenye utendaji wako, moja kwa moja huwezi kufanya hiyo kazi kwa usahihi.
Mm.
Sasa hebu turudi kwenye mfano wa kawaida. Shilingi 10,000 wote tunaifahamu.
Ndio.
Yaani ile 10,000 ilivyo wote kila mtu anaijua.
Mm.
Ile 10,000 ukiangalia zile sifuri zake zilivyoandikwa pale kwenye 10,000, hakuna kale kamkato. Si kama tunajua eh?
Ndio. Mm. Mm.
Ukiangalia 10,000, 1,000, 5,000, hakuna kale kamkato kwamba 1 0 afu kamkato alafu 0 0 hakapo, si ndio?
Ndio. Mm.
Lakini noti zipo hivyo na hazina hicho kitu. Je, unaweza ukaichukua noti hiyo ukasema kwa sababu haina kimkato na mimi hapa nina peni yangu, aidha ina rangi kama zile namba au vinginevyo, ngoja niweke kale kamkato.
Mm. Uhesabu moja, mbili, tatu, mkato.
Uweke pale afu kamkato. Je, kiutaratibu utakuwa sawa?
Eh,
Hapana.
hapana.
Hauko sawa kwa sababu kwanza wewe ukutengeneza hiyo noti,
Wa-
Ndio.
Mm.
waliotengeneza noti kuna specifications ambazo wameziweka, ndio maana wamekupa. Kwa unapoongeza kale kamkato tayari umetenda kosa.
Umeharibu.
Yaani umeharibu, umetenda kosa. Sasa tunarudi kwenye 2D na 3D. Namba zinazotolewa ambazo zipo kwenye viwango vinavyokubalika ni namba za 2D. 2D maana yake nini? 2D kwa urefu wake ni two dimensions. Kwa maana ni namba ambazo zimeconsider urefu pamoja na upana.
Upana. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Urefu na upana, yani consideration yake iko hapo. Lakini kwenye maumbo mengine yote tunavyoendelea kusoma tuna mpaka 4D. Lakini tuende tu kwenye hii 3D ambayo tunazungumzia. Hii 3D jinsi ilivyo kwamba sasa kunakuwa na urefu, upana na thickness, kwa maana na unene. Sasa waliotengeneza 2D ambayo ilikubalika kisheria, kuna vitu vingi viliangaliwa. Vitu vya msingi vilivyoangaliwa, cha kwanza ni kwamba uonekano wa ile namba, hata kwenye engo fulani kwa pembeni unaweza ukaona. Lakini ukiweka 3D ina maana ukiongeza na thickness ya zile nani, mwisho wa siku hata unaweza ukakaa kwa upande usione. Hayo ni mawazo ya kawaida, ni vitu vya kawaida ambavyo nilitanguliza na huo mfano wa shilingi 10,000. Lakini turudi sasa kwenye sheria. Je, kuna sheria ambayo inazuia kitu hiki? Sheria ipo. Ukienda kusoma kifungu cha 11 cha sheria ya usalama barabarani kinaeleza, kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 4 kinaeleza vizuri kabisa kwamba mtu yeyote hatakiwi kufanya alteration au deface ya identification marks. Mwanzoni tumezungumza identification marks ni zile namba za nini? Za utambulisho.
Ndio. Mm.
Sasa sheria kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 4 kimeeleza vizuri kwamba hutakiwi kufanya alterations wala kudeface. Sasa inaweza ikawa changamoto, alteration ni nini, deface ni nini?
Ndio.
Lakini tukirudi tu katika hali ya kawaida, yote kwa pamoja, maana yake halisi ni kwamba hutakiwi kubadili sura au kuhamisha kitu chochote pale kwenye ile namba. Ile namba uliopewa hutakiwi kubadilisha sura. Sasa ukiangalia, ukifanya registration, namba unayopewa ni ya 2D. Unapoenda kuifanya 3D umeshabadilisha sura. Kwa unapobadilisha sura kwa mujibu wa hicho kifungu cha 11 unakuwa umefanya kosa, kwa sababu namba zilivyokuwa zinaonekana mwanzoni, wewe unaenda sasa kwa mafundi tena ambao wala hawajathibitishwa kwamba okay wafanye hiyo kazi hiyo.
Mm.
Ni watu tu unamkuta bwana, namba siku hizi unaona zilivyokaa, naomba nikuwekee hivi iwe hivi, si ndio? Unakubali kwa sababu ya kutamani ule muonekano, lakini kumbe unakuwa umevunja sheria. Kifungu cha 11 kimeelekeza yeyote asifanye hivyo na kimetoa pia adhabu. Ukipelekwa mahakamani na ukapatikana na hatia, unatakiwa kulipa faini shilingi 10,000 au kufungwa, no, faini shilingi 10,000, kufungwa jela miaka 2 au vyote kwa pamoja.
Mm.
Kwa ufupi tunaliona hilo swala lipo katika mfumo mzima wa sheria.
Okay.
Lakini kwa kuliongezea pia, Unawezekana sasa kwenye zile namba ulizoweka pia hazionekani vizuri. Kifungu cha 14 cha sheria ya usalama barabarani pia kinaelekeza kwamba namba kama hazionekani vizuri, kwa maana ya aidha sasa uliweka uma 3D yako ulivyotoa ikabaki namba haionekani, au uliweka ngao kwenye gari ikawa haionekani, au kwenye haisi tunaona na haya magari mengine wanafunga mzigo namba inakuwa haionekani.
Mm.
Kifungu cha 14 kinaelekeza pia kwamba hilo nalo ni kosa, na kosa hilo wanashtakiwa mmiliki wa chombo pamoja na dereva.
Mm.
Mmiliki wa chombo anaweza akatolewa na asishtakiwe iwapo tu itaonekana kwamba hakushiriki kwenye kufanyaje kuziba zile namba. Hicho kifungu cha 14 ni kama kuziba namba. Sasa hakushiriki kwa namna gani? Chukulia mfano haisi. Mimi nina haisi yangu, dereva kaenda kwenye kubeba mzigo akaweka na mzigo mwingine nyuma au mbele, ukawa umeziba zile namba. Mimi kama mmiliki pale responsibility yangu inakuwa haipo, kwa pale atahukumiwa nani?
Dereva.
Dereva peke yake.
Mm.
Lakini tofauti na hapo, labda umeweka ngao.
Okay.
Obviously ngao wewe na wewe mmiliki lazima utakuwa unajua tuweke ngao ili wakitugonga sijui vitu gani.
Ne, ndio. Mm.
Sasa unakuta unafahamu pale kwamba kuna hilo. Kwa hiyo kosa hilo liko kwenye section 14 ya sheria ya usalama barabarani la kuziba namba ambazo ukibandua zikiwa hazionekani, ukifunika sijui zifanyeje ngao na vitu kama hivyo. Hilo nalo ni kosa kisheria, linatakiwa lichukuliwe hatua.
Na umeelezea vizuri.
Yeah.
Unajua wengine ni wageni kwenye magari.
Ndio.
Na msikilizaji anayesikiliza huenda naye akawa mgeni akahitaji ufafanuzi mkubwa sana, hususan kwenye ile swala la 3D.
Ndio.
Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana.
Yeah.
Ipi ilianza kati ya 2D na 3D? Kama 2D ndio ilianza, ni kwa nini watumiaji wa vyombo vya moto wanaamua kama kuikwepa hii 2D na kuichukua 3D?
Yeah. Kimsingi kabisa tukizungumza kwamba ipi ilianza, obviously tutarudi
Mm.
Mm.
kule kule kwamba 2D ndio ilianza na ndio inayotakiwa kuwepo kwa mujibu wa nini?
Ilianza
Wa sheria.
wa sheria.
Wa sheria, kwa sababu kwanza anayeandaa 2D ni mtu ambaye tayari ana maelekezo na anajua anatakiwa kufanya kitu gani.
Mm.
Ndio.
Okay.
Ila sasa watu wanachukua kile kibao cha 2D, zile namba wanazijaza thickness, ndio maana inahama kutoka kwenye 2D kwenda kwenye 3D. Kwa hiyo kimsingi hawa wanaofanya hivi kama nilivyoeleza wanakosea na wanakikosea kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya usalama barabarani. Wana deface, wanaharibu ile sura iliyokuwepo, wanaiongezea thickness. Lakini mbali na hivyo ambavyo nimezungumza ni kwamba hawa ambao wanabadilisha kutoka 2D kwenda kwenye 3D, yani kinachotokea pale ni mapenzi tu kwamba mtu amependa zikiwa hivyo zinakuwa vizuri.
Mm. Kwamba zinaonekana vizuri.
Zinaonekana vizuri.
Kama nilivyosema kwenye shilingi 10,000 ukiangalia hakuna mkato.
Mm.
Na hata unaona kabisa kwani nikiweka mkato nimekuwa nimeharibu kitu gani? Lakini kuna watu wana features zao, kuijua noti halali, kuna mambo mengi sana, kuna features nyingi sana. Kuna picha za viongozi ziko kwa ndani. Hapo kwenye shilingi 10,000 inawezekana unapoiona ile 10,000 inawezekana kuna kitu kiko kwa ndani ambacho ukiweka na peni yako umeharibu. Same applied na huku kwenye namba kidogo kunakuwa hakujakaa vizuri sana kama mtu ataongeza kitu ambacho kwenye muongozo, kwenye sheria hakijaelekezwa.
Vizuri.
Unless kama itaonekana kwamba sio tatizo, wanaweza wakapitia tena watu wa viwango wakaona. Wakiona hakuna shida, basi inabidi pia kwenye sheria either kufanyiwa mabadiliko au hata kusipofanyiwa mabadiliko, yule agent ambaye anatakiwa kutoa namba ataelekezwa sasa, hazina shida, toa hizo za 3D, kwa sababu akitoa 3D ni kuongezea tu kile nani ile ule mgongo tuseme kama muinuko, kiongezea tu ule vizuri na kwenda sawa, kunakuwa hakuna shida.
3D.
Sawa. Mengi sana amezungumzwa hapa na nafikiri msikilizaji, kama unalo swali pia unaweza ukatuandikia ujumbe kupitia 0762 073111 na swali lako pia kalijibu hapa DTO Patrick Damas kwa kile ambacho utakizungumza hapa. Tumezungumza hapa kuhusiana na ishu ya 3D. Nataka nifahamu zaidi operation ni nchi nzima na hapa kwa wilaya Kasulu ndiye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na vipi hali ya operation hii ya 3D iko vipi na mmewabaini watu wangapi?
Yeah.
Ikiwezekana kama mambo yatakuwa vizuri, tutajia pia takwimu kama itakufaa.
Yeah. Yeah.
Lakini ni hatua gani pia ambazo mmekuwa mkizichukua?
Ya, asante. Katika hali ya kawaida ni kwamba sisi tulianza siku ya Jumamosi kama sikosei, baada ya zile siku 14 walizopewa watu kuisha, tulianza.
Mm.
Na tulipoanza kwa siku ya kwanza tulikamata takriban magari kama 21.
Okay.
21, hayakufika 25. Kumbukumbu ya mwisho ni magari 21 ambayo yalikuwa na hilo tatizo. Lakini ambacho napenda niseme kilikuwa kimekaa vizuri ni kwamba kuna watu sasa walipoona tumeingia kwenye hiyo kazi, wao wenyewe sasa umekamata gari hili barabarani lina hilo tatizo, unaanza kufanya ile kazi, wao wenyewe wanafanyaje?
Wakaanza pembeni kutoa, lakini wengi walikuwa na pia wanahitaji kupata ufafanuzi wa kisheria kwamba vipi kwenye sheria ipo inazungumzaje na vitu kama hivyo. Tulijitahidi kwa namna ambavyo tuliweza, tuliwaelewesha na wakaelewa. Lakini changamoto moja ambayo kidogo huwa binafsi huwaga siipendi na naona inaniumiza ni kwamba tunaamini upatikanaji wa leseni unafuata sheria za usalama barabarani, kwamba mtu ili aweze kupata leseni ya kuendesha chombo lazima awe na yani kuna utaratibu ambao unamfikisha mpaka kupata leseni.
Leseni.
Na tukiangalia huo utaratibu una mambo makubwa mawili ambayo mtu anapaswa kuyafanya. Akishafanya yale mambo makubwa mawili, basi anakuwa amefaulu kwenye jaribio la kupata leseni. Jambo kubwa la kwanza ambalo huwa lipo ni kwamba awe na uwezo wa kuendesha chombo ambacho anaombea leseni. Kuwa na uwezo ina maana ni kwenda chuoni na kwenda kujifunza practical jinsi ya kukimudu au kukiendesha kile chombo. Kuna uwezekano kuna watu wengine ambao wako mtaani, anaweza akajifunza vizuri kabisa na akaendesha, hata akifika chuoni naonekana kabisa, ah, wewe mbona unaweza, umekuja kutusumbua na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hilo ni la kwanza ambalo linatakiwa kufanyika. Lakini la pili, imeelekezwa kwamba mtu huyo sasa lazima awe na uelewa wa sheria ya usalama barabarani, kanuni za barabara, alama na michoro. Hilo ndio la pili. Aijue sheria ya usalama barabarani, azijue kanuni za barabara pamoja na alama zingine na nini na michoro.
Na michoro.
Sasa mimi wasiwasi wangu na shida ambayo waga kidogo inaniumiza ni kwamba unakuta dereva ana leseni, mbaya zaidi au nzuri zaidi ana klasi C, ambaye tunaamini alianza mafunzo ya basic, lakini pia akaja akaongeza. Wanafanya refresher wale siku hizi, anaenda wiki 2 chuoni, tunaenda tunafundisha haya haya. Sasa na yeye pia anakuuliza kwamba hivi hizi namba za 3D zina shida gani, wakati mimi namtegemea yeye kwa sababu ni dereva ana leseni, na kwenye mahitaji ya kupata leseni ni lazima aijue sheria ya usalama barabarani.
Mm. Mm.
Nimesema kosa hilo lipo ni kifungu cha 11 ya sheria ya usalama barabarani.
Mm.
Yeye ana leseni alafu anauliza hilo kosa liko wapi? Kwa hiyo niliweke tu sawa kwamba madereva watusaidie na wao pia, kwa sababu wana wajibu na wao wa kusoma, sio sisi tunaosimamia sheria, hata wao wanaofanya, kwa sababu wamepata leseni. Tunaamini sheria yote ya usalama barabarani imeelezwa vizuri kifungu cha 24 cha sheria ya usalama barabarani. Ili apate hiyo leseni lazima hayo mambo mawili yafanye. Sasa anapokuja kuuliza kitu ambacho kiko kwenye sheria utata, na ndio maana tunaona mara refresh mara nini, ni kwa sababu kuna mapungufu yanaonekana yapo kwa madereva. Akishasoma, akishafanya mtihani, akimaliza, anaweka pembeni vile vitu, kitu ambacho sio kizuri. Udereva kila siku mambo yanaongezeka, ni lazima usome.
Na kwa ufupi ni kwamba hawapitii yale ambayo waliyosoma.
Yeah.
Akishamaliza akamata chombo chake, hajikumbushii tena.
Yeah, basi.